Asante sana Bwana Michael Danford kwa salamu zako. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa umepokea salamu hizo kutoka kwa Naibu Waziri wa Kilimo na Mwakilishi na Mkurugenzi Mkazi wa WFP, ninayo heshima sasa kukaribisha wewe kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili moja kwa moja. Kama nilivyoeleza, kumekuwa na kiu ya muda mrefu ya kujua juu ya ahadi hii ya ununuzi wa mahindi, na sasa Watanzania wako tayari kukusikiliza kupitia vyombo vya habari.
Mheshimiwa Michael Danford, Mkurugenzi wa WFP, Waheshimiwa manaibu waziri mliopo, Waheshimiwa makatibu wakuu na naibu katibu mkuu wa kilimo Profesa, walisahau kukutambulisha, Waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakurugenzi, TPA, TRA, TANROADS, TRC, viongozi kutoka World Food Program ambao wamekuja na mkurugenzi mkuu mliopo hapa, watendaji wa NFRA ambao mko hapa, na ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, ukweli napenda niwashukuru sana. Ninawashukuru sana wahusika wote ambao mmeweza kulifikisha hili hapa. Mtakumbuka wakati naapisha Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Biashara, nilisema sasa ni wakati wa kubadilika. Tanzania tuna opportunity nyingi ambazo zinaweza zikasaidia wakulima wetu, na hasa wakulima ambao wamekuwa wakihangaika na mazao yao kule Ruvuma, Sumbawanga na maeneo mengine, ambao wamekuwa wakilima mahindi na mazao mengine ya chakula, lakini yanakosa wanunuzi. Wakati katika nchi zinazotuzunguka zinahitaji hicho chakula. Kwa hiyo tumekuwa hatutumii hiyo fursa. Na ndio maana nikasema jamani, mawaziri wangu, watendaji wangu, ni lazima tubadilike, tuzitumie hizi fursa. Bahati nzuri tumekuwa na mwakilishi mzuri sana wa World Food Program, ndugu Michael, pamoja na watendaji wake wanafanya kazi nzuri sana. Kwa kutumia hii fursa pamoja na watendaji wa NFRA, kaimu pamoja na watendaji wengine, naona nao wana mwelekeo mzuri, pamoja na coordination nzuri ya Wizara ya Kilimo, ikaona huu ni wakati kwamba World Food Program huwa wanapeleka vyakula kwenye nchi zenye matatizo duniani. Wamekuwa wakipeleka DRC, wamekuwa wakipeleka Uganda, wamekuwa wakipeleka South Sudan, pamoja na nchi nyingine ambazo mnafahamu, nchi nyingi zenye matatizo. Lakini kwa bahati mbaya sana, sisi ambao ni wakulima hapa na wananchi wetu wanapata bei ndogo kwa mazao yao, tulikuwa hatushiriki kwenye soko hilo la kuwauzia. Kwa hiyo vyakula vingine vimekuwa vikitoka nje, vingine mpaka Ulaya, vinapelekwa kwenye maeneo hayo. Sasa Bwana Michael akasema hii ni opportunity, na ndio maana nazungumza ni opportunity kwetu kwa kuitumia vizuri. Wakati mahindi kule Songea yanauzwa kwa bei ya chini, mengine yanakosa wanunuzi. Ukienda Katavi kule tatizo liko hivyo hivyo. Ukienda Mbeya tatizo liko hivyo hivyo, na maeneo mengine mengi ambayo yanalima mazao, Morogoro na kadhalika. Lakini kumbe tungeweza tukatumia nafasi hii ya kuwepo na WFP tukaitumia hiyo fursa Napenda kuwasikia vijana wale wa cloud wanasema hii ni fursa. Sasa fursa haziji tu kwa watu mmoja mmoja, lakini zinaenda pia hata kwa serikali, kwamba situation iliyopo na geographical position ya nchi yetu inaweza ikatumika kama fursa. Na ndio maana nawapongeza sana Wizara ya Kilimo, nawapongeza sana World Food Program kwa kuitumia fursa hii katika kuwasaidia wakulima wetu. Endeleeni hivyo. Nimekuwa nikizungumza na ndugu Michael, saa nyingine namtania kwamba babu yangu mimi aliitwa Michael, lakini mtoto wa mwisho wa kwenye ukoo wetu kwa mama na baba naye anaitwa Michael. Kwa hiyo inawezekana akawa ni mdogo wangu wa mwisho au babu yangu. Lakini kikubwa Bwana Michael amekuwa akifanya kazi nzuri. Kwa hiyo kuwekwa sahihi makubaliano haya ni mwelekeo mzuri sana. Hongereni sana WFP pamoja na Wizara ya Kilimo na wahusika wote mliofanya hii kazi. Hongereni sana. Bwana Michael na waziri, naibu waziri wamezungumza hapa kwamba kwa mwaka jana tu tulipoanza kama majaribio wameweza kuchukua metric tani 160,000. Metric tani 160,000, nilikuwa napiga hesabu hapa kwa sababu naibu waziri alizungumza kwenye tani 36 waliingiza bilioni 21. Kwa hiyo by cross multiplication nikaona hizi metric tani 160 ziliingiza zaidi ya 97 bilioni katika nchi hii, kitu ambacho ni muhimu. Sasa hivi mmesaini mkataba mwingine, lakini nina uhakika mtanunua tani nyingi zaidi kuliko za mwaka jana. Kwa utaratibu huu, nina uhakika wakulima wetu walioko kule ambao wamekuwa wakilima mahindi, mitama, mpunga yanakosa market, sasa wamepata solution kwamba mazao yao mengi yatakuwa yananunuliwa, NFRA wanachukua, wanawapelekea hawa WFP na wanapeleka mahali panakotakiwa kupelekwa. Kitu kikubwa sasa, na ndio maana nimeshukuru sana makatibu wakuu mko hapa wahusika, na vyombo vya ulinzi viko hapa, lakini TRL mko hapa, TANROADS mnaohusika na barabara mpo, TRA mpo, pamoja na TPA mpo. Msimamie haya, msimamie hili, pasiwepo na bureaucracy nyingine, kwa sababu tatizo letu saa nyingine wa Tanzania tunajichelewesha wenyewe. Ni mahali litasimamishwa hata siku mbili, lina discourage business. Kwa hiyo ukishakiona cha container au vyakula vya World Food Program vimebandikwa nembo yake, viachie tu viende vifike haraka haraka, ili kusudi wakulima wa Songea, wakulima wa Ruvuma, wakulima wa Sumbawanga, wakulima wa Katavi, wakulima wa Mbeya, wakulima wa Morogoro na maeneo mengine ya Tanzania waweze kupata pesa zao haraka. Kwa hiyo bureaucracy ambayo tumekuwa nayo sisi wa Tanzania sasa tuanze kuimaliza. Tumepata hii nafasi, tunaweza tukasupply vyakula vya misaada mpaka hata Ulaya, kwa sababu matatizo yapo tu. Ziko nchi zenye shida, Afghanistan wanahitaji na mahali pengine Syria kule. Tunataka vyakula mahindi wa yale kutoka kwa watani zangu wa FIPA yakaliwe mpaka Syria ambako kinapelekwa chakula na mashirika kama haya ya WF. Kwa hiyo ni wakati pekee na fursa pekee ambayo tumeipata Watanzania, tunatakiwa tuitumie. Tusipoitumia baadaye tutaijutia. Amezungumza Bwana Michael kwamba mwaka jana wamespendi zaidi ya dola milioni 300. Hiyo si dola, nafikiri ni hivyo. Sasa hizo hazikuingia katika nchi yetu, zimeingia si ajabu katika maeneo mengine. Sasa ni wajibu wetu hizi fedha zote zinazokuja kwa ajili ya kusaidia wenzetu wakimbizi katika nchi mbalimbali wenye shida, sisi tupate reciprocal process ya kufaidika na matatizo yao. Wao wapigane kule, sisi huku tupate hela.
Sijasema kwamba ninapenda wakipigana, lakini kupigana kwao pia kuwe na faida kwetu, kwa sababu kama wanapenda kupigana, hata tusipowapa chakula bado watapigana tu. Tunataka wasipigane, lakini wakipigana tufaidike kabisa huku sisi tukiwa kwenye amani. Na World Food Program waendelee kuiamini Tanzania kwamba we are really, tupo kwa ajili ya business ambayo tuko serious, we are really serious for this issue, na tunakushukuru sana kwa kuiamini serikali. Lakini wito wangu mwingine kwa Wizara ya Kilimo, mumeanza vizuri, lakini NFRA palikuwa na matatizo makubwa. Ninamshukuru huyu mama ambaye yupo sasa hivi anakaimu, anafanya kazi nzuri, lakini NFRA palikuwa na matatizo makubwa. Ilikuwa kila mwaka serikali inatenga fedha kwa ajili ya kununulia vyakula, vinakaa pale, nafikiri zaidi ya tani nyingi tu. Ni tani ngapi kila mwaka tunatakiwa ziwepo? 250 tons, metric tons zinakuwa pale stored kwenye mastore yetu. Lakini hizi tani zinapokuwepo wala hatupatagi njaa. Tuna kipindi kirefu kidogo hatujapata njaa. Hizo tani zinazonunuliwa na kila mwaka zinatengwa fedha za bajeti, huwa hatujui zinaenda wapi tena, huwa zinapotea kwa sababu kila mwaka zinatengwa fedha. Hata mwaka huu zilikuwa zimeziamuliwa zitengwe bilioni 90, nikakataa nikatoa bilioni 15 tu. Nilikuwa nataka ni test kuna nini huko. Kila mwaka mnatenga, mazao yananunuliwa, lakini hamyaoni yanaenda wapi. Kana kwamba ikishaingizwa kwenye store yanapotelea huko, kuna shimo huwa linaondoka kule. Lakini ni ukweli kwamba wamekuwa wakiyauza kwa bei ya kutupwa, na wahusika wale wamekuwa wakifaidika na hiyo biashara. Na ndio maana utaona wizara, mwaka huu tuna njaa, tuna njaa, zinatengwa fedha zinakwenda kununuliwa mazao, wala hayaendi kupeleka kwenye, labda yanapelekwa kidogo tu. Sasa NFRA mjipange vizuri. Hizi tonnage zinazohitajiwa na WFA wapeni, hata wakitaka tani 100 wape, kwa sababu wanalipa pesa. Ninyi nendeni mkapelekee wakulima kule. Inakuwa seko ambayo ina rotate. Mtakuwa mmewapa motivations wakulima wetu kwa kupata fedha kwa wakati mwafaka, lakini pia mtakuwa mmewapa pesa, lakini mtakuwa mmewapa motivation nyingine ya kulima katika msimu unaokuja, kwa sababu wanajua wanachokilima wanapata fedha. Lakini faida nyingine itakuwa ndio kujenga uchumi wetu na kuingia uchumi wa taifa lenye weza kujitegemea. Kwa hiyo ninaomba waziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, NFRA muwasimamie vizuri. Kama huyu mama mmemuona na perform, wala msijali vya age, mconfirm mumpe ukurugenzi kama ameanza na haya mambo mazuri mazuri, kwa sababu haina sababu ninyi mnamuona anafanya kazi vizuri halafu bado ni kaimu tu. Saa nyingine anashindwa hata kupata nguvu za. Saa nyingine mnafikiri kuwa mkurugenzi lazima uwe mzee. Kama na perform vizuri, mpeni ili tuone. Akishindwa basi shauri yake. Lakini kwa NFRA muache bureaucracy. Niliambiwa WFP wanahitaji tani nyingi. Kwenye nani ya kwanza wala walikuwa hawahitaji 36. Niliambiwa wanahitaji 45. Si ndio? The initial request was 45. 45. Sasa kwa nini mmewapa 36? Wapeni hizo 45. Hatutapata njaa Tanzania. Wapeni hizo 45. Mtakuwa mmebaki na 205. Mkishazinunua hizi, kanunueni kwa wakulima, mnawapelekea pesa. Mnazileta zinafika tena 250. Wakinunua tena Hata kama sio WFP, hata wengine wapeni, ninyi mnakwenda kununua, inakuwa seko ambayo inawapa support wakulima wetu. Lakini kikubwa kwa NFRA, mpunguze cost za operation, kwa sababu cost za operation zikiwa juu, kila siku mtakuwa mnapata hasara kwa wale watakao kuwa wananunua mahindi yenu au nafaka zenu. Mjipange, wale mchwa waliokuwepo NFRA, usijali umri wao, usijali kukaa kwao kwa NFRA, watoe. Wale ambao huna uwezo, mwambie naibu waziri, katibu mkuu na waziri mhusika awatoe. Wale mnafikiri mpaka mimi ndio wa kuwatoa, mimi hata ukiniambia leo, kesho watakuwa hawapo. Sasa ni lazima tuangalie, twende kwa njia hiyo kwa manufaa ya walio wengi ambao ni wakulima wetu. Ni lazima tuwasaidie wakulima wetu. Tumeshapata soko, soko liko hapa, Michael yuko hapa na WFP wanafanya kazi nzuri, tu coordinate. Kwa hiyo kila tani wanayohitaji, hata kama wanahitaji tani 200,000, wewe kanunue haraka huko, wape. Na wakishachukua TRC Kadogosa, safirisha haraka kwa kupitia Port Bell. Baada ya siku tatu yameshafika Uganda. Mtu wa bandari yupo, Injinia Kakoko, shughulikia haraka, wala usichelewe. Watu wa TRA msiweke bureaucracy, nenda pale weka saini tu chief pale, waondoke. Kama hiyo bidhaa inapita kwenye barabara kupitia TANROADS, mradi uzingatie tu sheria ya uzito wa extra roads na kadhalika, ili visije vikapita vyenye mzigo mzito vikaharibu tena barabara, tukaanza kutengeneza tena hela nyingine. Ruhusu tu watu, polisi na vyombo vya ulinzi na usalama, polisi wasizuie tena vitu vya WFP ambavyo vinasafirishwa, kwa sababu watakuwa wameshajua katika original wamepakia mahindi. Kwa hiyo tukijipanga vizuri, tutakuwa tumeisaidia hii nchi, tutakuwa tumewasaidia Watanzania, tutakuwa tumewasaidia zaidi ya 65% ya wakulima ambao wanahitaji business ya mazao yao. Kwa hiyo mahindi yao yataliwa mbali ya Tanzania na sisi tutaweza kufaidika kikamilifu. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuwashukuru sana Mr. Michael, I really thank you for this strategy, which I think that it will provide the best directions for the country to grow as far as economics is concerned. I really appreciate and send my regards and my appreciations to the Director General of the World Food Program, that we really appreciate these coordinations and I value the good job you are doing. It's my hope that probably sooner or later you will be promoted for this good job you are doing. So please just keep it up. Kwa Wizara ya Kilimo mmeanza vizuri, shughulikieni, nawapongeza sana. Nendeni hivi mnavyoenda. Tutafanya hivi kwa mazao mengi. Tunataka mazao yetu ya wakulima wote, kama linakuja zao la ufuta linakuwa facilitated, kama ni zao la mahindi hivyo hivyo, kama ni zao la korosho tunasimama hivyo hivyo, kama ni pamba hivyo hivyo, kama ni kahawa lazima tuwe front kwa ajili ya kushughulikia, kama ni kokoa lazima wizara iwe very aggressive, kwa sababu katika nchi zetu hizi zinazoendelea saa nyingine ni vigumu sana kupambana na soko. Wenzetu kule Ulaya wanatoa subsidy kwa wakulima wao. Sisi huku na nchi nyingi za Afrika hazitoi subsidy kwa ajili ya wakulima. Kwa hiyo njia nzuri ni kutumia hizi nafasi, fursa zinazopatikana kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wakulima, serikali tunayoiongoza tuko pamoja na wao. Wasiyauzeuze tu mazao yao kwa bei ya kutupa, wajue serikali inaendelea kupanga mikakati mizuri ya kuhakikishia wakulima wanapata bei nzuri. Na kwenye hili Wizara ya Kilimo muendelee kubuni mikakati mingi mbalimbali ya kuwasaidia wakulima wetu ili wasipate frustration katika mazao yao wanayoyapata. Kwa ujumla ninawashukuru sana, nawashukuru sana wizara, nawashukuru sana World Food Program, nawashukuru viongozi wote. Ni matumaini yangu sasa mkataba huu uliowekwa utafacilitate na utamove haraka, na kwa NFRA mubadilike, not business as usual. Wala msitegemee kwamba kila mwaka nitakuwa natoa hela kwa ajili ya NFRA. Hilo halipo, haliwezi likawa guaranteed. Unatoa fedha mwaka huu wala hakuna upungufu wa chakula, mwaka kesho tena unatoa na wala hakuna return ya hicho chakula kilichonunuliwa. Palikuwepo pale, palikuwepo nani? Warwa, si ndio? Sijui yuko wapi, bado yuko hapo? Tulimtoa pale Msukuma mmoja hivi. Na Warwa maana yake ni pombe, na mimi naitwa Pombe. Kwa hiyo pombe na Warwa zilikutana kwa pamoja. Lakini kikubwa tukaweke mikakati mizuri ya kubadilika. Ni lazima tuwe cost conscious katika kila kitu tunachokifanya. Ndugu zangu, Mr. Michael, nakushukuru sana tena. Happy New Year, hatujakutana. Na nawatakia wote wafanyakazi wa Wizara ya Kilimo, NFRA na wote mlioko hapa Happy New Year, kwa sababu leo ni tarehe 3. Tukafanye makubwa zaidi, na huu ni mwelekeo mkubwa tena mwingine wa kuleta mabadiliko kwa ajili ya wakulima wetu. Asanteni sana na Mungu awajalie katika kuhakikisha hili mnalifanya kikamilifu. Kwenye swala la reli, tuliwapa hela kwa ajili ya kufufua mabehewa mengine. Nakumbuka miezi miwili iliyopita tumetoa bilioni 5 kwa ajili ya kuanza mkayafufue mabehewa. Naambiwa mna mabehewa karibu 400 yamekatwa. Sasa mkayafufue haraka ili muendelee kusomba haya macha. Na bahati nzuri mnapopeleka katu, mnapopeleka mahindi kwenda mpaka Uganda ambayo yataenda labda South Sudan ambapo kuna watu wenye njaa zaidi ya milioni 5, tayari mmeshatengeneza biashara na WFP kwa sababu watawalipa tena, hela yenu iko pale tena, hawatawalipa kwa shilingi, si ajabu wakawalipa kwa dola. Kwa hiyo mnaingiza hela kwa ajili ya mahindi ya Tanzania. Sasa mchangamke pale, yani mnatakiwa muwe sharp sharp, haraka haraka. Na wakulima pale mkishazipata NFRA muwalipe wakulima, msiwacheleweshe, ni mkono kwa mkono. Ninyi mmelipwa na ninyi mkalipe, msikae nazo tena hapo mkaziweka kwenye fixed deposit account. Ukishalipwa tu peleka kwa wakulima. Mkulima naye akishaipata atanunua mbolea, atalima tena shamba lake, atalipanua zaidi. Huo ndio uchumi wa kisasa tunaotakiwa kujenga katika nchi yetu. Ndugu zangu, sitaki nizungumze mengi leo, nina raha kweli. Wizara ya Kilimo mmenipeleka vizuri na furahi. Ninafurahi pia hata ununuzi wa korosho unaenda vizuri. Ninajua wanaopiga piga kelele sasa hivi ni wale makangomba wanaoitwa, kwa sababu walinunua korosho walifikiri watalipwa hela. Wanapoulizwa mashamba yako wapi hawayaonyeshi, kwa hiyo hawalipwi. Wale ndio wanapiga piga kelele wengi wengi. Na tumeshajua kuna akaunti zingine feki karibu 3,000 za watu walizokuwa wamezifungua hazifanyi, si ndio hivyo bana? Kwa hiyo sisi tunaendelea kudili na hivyo. Tunataka nchi hii, ukitaka kufanya biashara ufanye biashara takatifu. Ukitaka kupata hela ufanye business ambayo ni nzuri, ambayo ni so clear, transparent, kama inavyofanywa na Bwana Michael pamoja na WFP ambayo haina mashaka yoyote. Na niwaombe wafanyabiashara wengine, serikali hii iko pamoja na wafanyabiashara ambao ni waaminifu, ambao watafanya kazi zao bila kuficha ficha. Sekta ya wafanyabiashara tumekuwa walalamishi mno, badala ya kuinkaa zile challenges. Mnataka kila siku mbebwe. Yako mambo ambayo ni muhimu yanatakiwa serikali ishughulikie, lakini yako mambo mengine ni muhimu, sekta ya wafanyabiashara inatakiwa yashughulikie yenyewe. Biashara ni strategy, biashara ni plan. Kwa hiyo Nitoe wito pia kwa wafanyabiashara wa maeneo mengine, hata wafanyabiashara wa mavyakula wapange mikakati yao katika kufanya biashara ambayo ina manufaa pia kwa wakulima wetu. Mkulima hawezi akalima mahindi yake kwa bei ya juu halafu aje auziwe mahindi kwa shilingi 10,000 kwa gunia. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mikakati mizuri. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo mmeanza vizuri, endeleeni hivyo hivyo. Asanteni sana na kushukuru tena Bwana Michael, na kushukuru sana na kwa haya uliyoyaeleza, na nina uhakika vyombo vingine mtashirikiana nao. Na washukuru tena mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wote wa vyombo hivi, lakini nawashukuru pia watendaji wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuimarisha ulinzi na usalama katika nchi yetu na kupafanya Tanzania kuwa mahali pazuri pa kufanya biashara. Bila usalama hakuna biashara. Bila usalama hata fedha hizi zisingefika. Ndio maana IGP nakupongeza kwamba majizi siku hizi wanaziogopa hela badala ya kuzipenda hela, kwa sababu usalama ni muhimu. Nawapongeza sana, endeleeni hivyo hivyo. Nchi yetu ni lazima tuilinde kwa ajili ya maendeleo ya kweli, na Mungu ataisaidia. Nawashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako. Mheshimiwa Rais, ratiba yetu inayofuata sasa ni ya kupiga picha, na baada ya hapo, kwa ruhusa yako, naomba niwakaribishe viongozi wote ambao leo wameungana nawe katika tukio hili kwa chakula cha mchana ambacho umewatayarishia. Karibuni sana, na sasa naomba tuelekee sehemu iliyotayarishwa kwa ajili ya kupata picha ya pamoja. Naomba baada ya Mheshimiwa Rais kwenda sehemu ya kupigia picha, sote tuelekee huko. Tutakuwa na picha ya kwanza na waheshimiwa makatibu wakuu, picha ya pili watafuata viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, na picha ya tatu taasisi mbalimbali, lakini pia tutakuwa na picha ya pamoja. Naomba sasa sote tuelekee sehemu ya kupigia picha. Karibuni sana.